Tunalaani kitendo cha vijana kujifanya UVCCM kupiga baadhi ya viongozi. Msilifurahie jambo hili, kesho mtapigwa nyinyi na hakuna atakayewasaidieni. Si umeanzisha mwenyewe? Nyoka umemtengeza mwenyewe, unampa unga mwenyewe, anaota meno, unamwangalia, iko siku unaweka mkono na kugonga, unakufa. Chama hichi bado kiko salama Ilemela, isipokuwa kuna watu waliotoka upinzani kuingia CCM wanawafundisha tabia ya kupigana. Leo makamu wenu naibu meya kalazwa usiku wa kuamkia leo alikuwa mahututi. Nyie mnajua nyama zimepasukia ndani, alafu kuna watu wanafurahia. Hey, hey, kesho na wewe mwanadamu utapigwa. Tuwe na roho ya ubinadamu. Sisi Ilemela, sisi hatusikii Sengerema, hatusikii Ukerewe. Tunalaani kitendo hicho. Waliofanya tukio hilo kwa mujibu wa katiba ya CCM tutawashughulikia, lakini kwa kuwa wamevunja sheria ya nchi jinai, serikali ichukue hatua zake, wakamatwe hao waliofanya tukio hilo, ili wale watuma tuwajue. Tusipolisemea jambo hili litaendelea kujitokea, iko siku hata sisi watatupiga. La pili, kuanzia leo, ili kuepuka matatizo haya Ilemela, vikao vyote ambavyo mnavyovifanya lazima vipitie kwenye sekretarieti ya wilaya, kamati ya siasa ya wilaya. Bila kibali cha kamati ya siasa ya wilaya na mkoa kupata nakala na ratiba ya ziara zenu, tena tupate siku tatu kabla turatibu. Je, wanaenda kufanya nini? Tuwashauri nendeni, aidha msiende. Mtu anaibuka kutoka Dar es Salaam, niandalie kikao, anaandalia kikao, anakuja. Kila nyumba ina mkubwa. Kama haina mkubwa, hiyo nyumba haitawaliki. Nyinyi mko chini ya mkoa na mkoa ni sisi. Ndio maana nimemwambia mjumbe wa kamati ya siasa awepo. Haiwezekani tukakaa kila siku kujadili Ilemela, Ilemela, Ilemela. Tuko salama sisi, tuko salama sisi. Kumbe mnatumaliza. Mitandaoni tunapigwa, tuko salama, tuko salama. Hamko salama, jirekebisheni. Sisi oye! Mimi nimekuja kuwakumbusha yale mliyofundishwa. Nendeni mkasimamie, mkafanyie kazi. Wakati wa mchakato wa kuwapata wagombea udiwani na ubunge, bado haiwezekani na haingii akilini katibu tawi uandae mkutano mkuu bila kupita kamati ya siasa, mkutano mkuu bila kata kujua, mkutano mkuu bila wilaya kujua. Wahuni tu wanaandaa mikutano, mkutano mkuu. Sasa tukikemea, shida, wanaona kemea, tutaendelea kukemea. Na mimi sirudi nyuma, nitakemea. Katibu tawi lazima ujue unatakiwa uandae mkutano, uwasiliane na nani? Wasiliana na katibu wako wa kata, wasiliana na katibu wako wa wilaya. Bwana, kuna mkutano mkuu hapa, ajenda ni nini? Ajenda iliyoko eti tunaenda kuwashukuru wapiga kura kwa kumchagua mwenyekiti wetu wa mtaa. Huo si uhuni huo? Mkutano mkuu wa kuandaa ajenda, katibu eti kwenda kuwashukuru wajumbe waliochaguliwa. Ilemela ndio wapo. Kaambia hapana, fateni utaratibu. Katibu, andaeni mkutano wenu, katibu wa wilaya awepo, katibu wa kata awepo, ili mkutano wenu uwe salama na amani, ili ufanyike, hawa watu wawili wawepo. Kwenye mitandao sasa, katibu wa mkoa hivi, katibu wa mkoa mpaka unamfikia katibu tawi yupo, katibu kata yupo, katibu wa wilaya yupo. Why Ilemela?
CCM oye! Jumuiya za CCM ziko tatu: vijana, wazazi na UWT. Zote hizi ni jumuiya zilizoundwa na chama chetu, zina viongozi kamili, mwenyekiti, katibu na wajumbe wake. Kuna baadhi ya watu wameibuka kujipachika kwenye jumuiya hizo na kuanzisha vikao. Mimi mlezi wa jumuiya, hatuna mlezi kwenye jumuiya hizi. Washaka kutaka mlezi ni katibu wa wilaya au katibu wa mkoa au kamati ya siasa ya eneo husika, wilaya aidha mkoa. Lakini watu wanaibuka tu wanaandaa, sisi ndio walezi. Vikao haviishi Ilemela. Leo wako Nyabiti, leo wako wapi, kesho kutwa wako wapi. Mbaya zaidi, kundi la huku linakwenda huku, kundi la huku linakwenda huku. Yaani nyinyi wenyewe hamjiamini kwenye kata yako, kwenye tawi yako, mpaka uwazime maskari waje wakusaidie, hata uchaguzi bado. Sasa mnakichafua chama, mnapigana ovyo. Niwaambie, haya yanayoendelea kwenu ya askari kanzu kujifanya ifriji, kuwapiga watu, alafu ukielehele wa kupiga picha kutuma kwenye mitandao waonekane kwamba wao wanafanya kazi, wanavunja sheria. Mwenyewe wanafanya tukio, alafu mwenyewe wanatengeneza ushahidi. Tabia ya kurekodi viongozi, unapigiwa simu na katibu wako wa wilaya, unamrekodi alafu unamtumia bwana wako aliyekutuma. Aidha unapiga simu unamuunganisha kiongozi wako na aliyekutuma, unaanza kujisifu, umesikia hiyo? Nimemtukana, umesikia hiyo? Pelekea fulani. Ninazo rekodi hizo, naongea na ushahidi, ninazo rekodi hizo. Ni mbaya, mnawapa tabu hawa. Mimi nitasema, mtake msitake, nitasema kwa sababu yapo kwenu. Leo mnachukua clip za video hata kwenye mikutano yenu tu ya ndani kule mmekaa. Sasa bora upeleke speech nzuri, unaenda unampiga mwenzako. Sifa sasa hii. Tulipata taarifa kuna kikundi au vikundi nje ya umoja wa vijana, lakini wanajitumia nembo ya umoja wa vijana. Ndugu katibu, anza kufuatilia vikundi hivyo, tunavilaani, na wanaanzisha vikundi hivyo tunawalaani. Chama chetu hakiko hivyo, chama chetu kina utaratibu. Hakuna aliyekuwa na dhamana ya chama hichi milele. Kila mtu ataondoka. Hata mimi Mtua sio wa kwanza kuwa katibu wa mkoa wa Mwanza. Nitake nisitake, nitaondoka. Muda wangu ukifika, walionileta watanitoa. Na wewe mwenzangu umechaguliwa katibu kata, muda wako ukifika leo utapigiwa kura, utatoka tu. Na tawi hivyo hivyo utatoka tu. Hata huyu jamaa mjumbe wa kamati ya siasa, itafika muda wake.